Yes, asante Bwana, asante Yesu Kristo. Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu, na hakika fadhili zake na wema wake zitakuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu. Amen. Tumeingia katika Jumatatu njema, wiki imeanza, kila mmoja yuko mbioni akaweze kuangalia vile ambavyo ataweza kupata mkate wa kila siku. Watu wako mbioni kuhakikisha kwamba wamepata kitu angalau inapofika jioni watoto wao wakapate kitu cha kukula. Sikiliza, kuna vitu ambavyo vinafanyika katika anga za rohoni ambazo zinahitaji milango yako kuweza kufunguliwa, na ndiposa wiki hii tunakwenda kuzingatia kuhusu kufungua malango ama milango ya mbinguni. Kuna milango ya ajabu, ajabu ambayo inakwenda kufunguka katika maisha ya watu. Watu wamekuwa wakiomba. Hii wiki tumekuwa katika prayer, watu wanaomba, na nimeongea na watu wengi sana wanaowasiliana na mimi katika hii platform. Nimeongea na wao, wengi wamesaidika. Sikiliza, tunaingia katika wiki ya kufungua milango. Kuna milango ya ajabu inakwenda kufunguka katika maisha yako. Usiwe na shaka, usikate tamaa wala usiogope, mtumishi wa Mungu. The power of God is present to ensure that you are blessed. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja na wewe. Tunazingatia kuhusu malango, malango, malango. Malango ni kitu gani? Malango, kuna kitu kinaitwa malango ama milango. Tunaenda kuzingatia ama kusoma Mwanzo mlango wa 28 kuanzia mstari wa 10. Maandiko inasema hivi ya kwamba Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Maandiko inasema ya kwamba akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Haleluya! Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa sana, akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Huyu ni Yakobo. Huyu ni Yakobo. Ameenda mahali amelala, ameshikwa na usingizi, akaona matukio fulani ambayo yanamtatiza Yakobo. Anaona ngazi ambayo imeegezwa kutoka kwa nchi inaelekea juu, na katika hiyo ngazi anaona matukio ambayo si ya kawaida. Ni ngazi ambayo imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Na unaambiwa tazama, malaika wa Mungu. Malaika wa nani? Ni malaika wa Mungu, wanapanda na kushuka juu yake. Yakobo anaona vituko. Yakobo anaona vituko, mambo ambayo yanamtatiza. Alafu anasema natazama, natazama, yani anakuambia angalia, Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, Mungu wa baba zake Yakobo. Anaanza kuongea na Yakobo. Yakobo kuna kuwaga na spiritual intervention ambapo Mungu sasa anaanza kuingilia kati katika maisha ya Yakobo. Anaongea na Yakobo mambo ambayo si ya kawaida. Yakobo anasikiliza, anaambiwa ya kwamba mimi ni Bwana, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Sikiliza, viumbe wa rohoni, Mungu Mwenyezi Mungu ambaye ni roho anaongea na Yakobo na anampatia vitu. We are not talking of a person, we are not talking of a man, we are not talking of a human being, we are talking of a spirit. A spirit is giving a man possession, land. Yaani anapewa ardhi na roho, anapewa ardhi na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anapewa vitu kutoka ulimwengu wa rohoni, anaanza kupewa vitu. Ni kwa sababu kuna mlango ulikuwa umefunguka pale, kuna access mahali pale. Ni sawasawa tunaweza kupaita ni madhabahu, mahali ambapo vitu vya rohoni vinashikana na vitu vya hapa ulimwengu huu. Ni mahali ambapo mwanadamu anakumbana na vitu vya rohoni, panaitwa madhabahu. Na huyu Yakobo ameona kuna ngazi tayari, kumaanisha kuna access. Kuna access kutoka kwa ulimwengu huu tunaingia katika ulimwengu wa rohoni. Tayari kuna ngazi, kuna bridge ambayo imewekwa pale tayari, ambapo kuna vitu la vinapaswa kukushukia wewe mtumishi wa Mungu. Kuna anga ambayo Mungu anakuingiza wiki hii ambayo itakuwa ni anga ya ajabu. Vitu vya ajabu vinakwenda kutendeka kwako. I see financial breakthrough. I see financial power. I see financial dominion. Naona kuna mtu anaingizwa katika anga ambayo utakapoingia katika mazingira hayo, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo tena. In the mighty name of Jesus. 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 There is something that is happening in the realms of the spirit. Tunaambiwa ya kwamba Yakobo akaamka kutoka usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Yakobo hakujua, naye akaogopa sana. Bwana yupo mahala hapa. Mahali gani? Katika yale mazingara ambayo Yakobo alikuwa amelala. Pale pale Yakobo alikuwa amelala, kuna vitu vilikuwa vinafanyika na Yakobo hakujua ya kwamba hili eneo ni eneo takatifu. Hili eneo kuna viumbe wa rohoni ambao wanazunguka wakitembea mahali pale. Kuna vitu vinatendeka ambavyo ni activities za rohoni, activities za spiritual realm zinafanyika katika ulimwengu wa wanadamu. Na Yakobo sasa amelala sehemu ambayo ni sehemu ambayo kuna utukufu wa Mungu, kuna vitu vya ajabu vinatendeka. Yakobo anaanza ku-experience the divine. Na wakati mwanadamu ana experience the divine, anaingizwa katika anga na mamlaka ambayo sio ya kawaida. I said and I keep on repeating, every time a man encounters a spirit, his life is drastically changed. His life is transformed because the spirit carries the information. It is not the only spirit. It is not just the Holy Spirit with information. Any spirit carries information. Kila roho inabeba information. Na Yakobo hapa anaanza kupewa vitu, anaongeleshwa mambo ya kutatiza, mambo ambayo sio ya kawaida. Na nitaangazia kuhusu ndoto karibuni. Nataka niwafundishe kuhusu mambo ya ndoto na kwa nini Yakobo aliota vitu hizi. Yakobo tunaambiwa akaamka kutoka kwa usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa, akasema, mahali hapa panatisha, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Napo ndipo, anasema napo ndipo lango la mbinguni. Ameona access ya kuingia mbinguni, ameona kuna loophole, kuna nafasi imepatikana yake ya kuanza kuaccess vitu vya rohoni. Na Yakobo sasa anaanza kupewa promises na Mungu, anapewa vitu na Mungu, anaongeleshwa mambo ambayo si ya kawaida. Yakobo anapewa shamba, Yakobo anapewa ardhi na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wametaka kupata ardhi, kuna watu wametaka kupata mali, wawe matajiri, wameng'ang'ana katika maisha, wameomba, wamefunga na kuomba, lakini hakuna kitu kinatendeka. Wanashindwa kuelewa what is happening. Malango yako yamefungwa. Kuna watu milango yao imefungwa, milango ya baraka imefungwa, milango ya kuendelea imefungwa, milango ya promotion imefungwa.
Ukiangalia zile karatasi zako ulizonazo na yule mtu ambaye ni tajiri wako hazifanani. Sasa wewe ndio unapaswa sasa kuingia katika ile ofisi na uwe sasa ndio tajiri ama uwe ndio sasa kiongozi wa institution ile, lakini sasa kuna mtu amekaa katika nafasi yako, huwezi kwenda mbele tena. Kuna watu ambao ukishikana na wao huwezi kuendelea kwa sababu hao wanafunga milango yako ya kuendelea. Ni watu, ni wanadamu, kazi yao ni kufunga milango yako. Sikiliza, Yakobo aliona vitu vya kushangaza. Ni kwa sababu eneo lile, anasema Yakobo alisema ya kwamba hapa ni nyumba ya Mungu. Hapa wapi? Duniani, pale alipokaa yeye, pale pale katika mazingara lile lile shamba lilopo pale pale alipolala katika ile ardhi. Yakobo anasema hapa ni nyumba ya Mungu. Hapakuwa na nyumba yoyote pale, hapakuwa na jengo lolote pale. Tunaambiwa alikuwa amelala chini Yakobo. Yakobo amelala chini, lakini Yakobo anasema hapa ni nyumba ya Mungu, ni nyumba. Kuna kitu anaona Yakobo katika anga za rohoni, anaona nyumba. Wakati kila mtu anaona ya kwamba ni kiwanja, Yakobo amelala katika kiwanja, lakini Yakobo amezama ndani katika vilindi, katika visima vya rohoni. Yakobo anaona nyumba ya Mungu, anaogopa, anatishika, anasema bila shaka, bila shaka. Yani hana shaka, hana tashwishi, there is no doubt. Anasema ya kwamba hapa ni nyumba ya Mungu. Alafu anaendelea kusema napo ndipo lango la mbinguni, lango la mbinguni. Huyu ni mwanadamu, huyu mwanadamu ambaye ako hapa nchini, hapa duniani, lakini ameona kupita kiwango kile cha kawaida cha mwanadamu, amezamishwa ndani katika visima vya rohoni. Yakobo anaanza kuona vitu ambavyo si vya kawaida. Yakobo anaanza kupata interpretation, understanding za rohoni ambazo watu wa kawaida hawawezi kuzipata. Yakobo anasema kuna ngazi imesimamishwa, imeegeshwa, na kuna malaika wanapanda na wakishuka. Yakobo, my God. Yakobo anatatizika, anasema na Bwana amesimama juu yake. My God. Na Bwana anaanza kumwongelesha Yakobo, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Huyu ni Yakobo. Mungu anamwambia vitu Yakobo ambavyo si vya kawaida. Anamwambia Yakobo ati nchi uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Yaani definitely Yakobo amepata title deed pale. Amepata right of ownership. Si ati kwamba amepewa ownership ya ile ardhi na mwanadamu. No. Yakobo amepata right of ownership kutoka anga za rohoni, from the divine wells of salvation, from the divine wells of Elohim. Yakobo anaanza kupata access, anapewa vitu vya ajabu ambavyo si vya kawaida. Yakobo ilikuwa ni ndoto amelala, lakini yale maneno aliyotamkiwa na vile vitu alivyoviona Yakobo vinatosha kumpatia uhakikisho. Ndio maana anasema bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Sasa tunataka kuangazia kuhusu malango. Kwa nini wakati mwingine unaomba Bwana nifungulie mlango, nifungulie mlango wa baraka, nifungulie mlango wa kuinuliwa. Nataka nikufundishe kuhusu malango. Malango ni kitu gani? Malango, mlango ni nini mwanzo? Mlango ni sehemu ya kukutania au kuingilia mema au maovu. Mema au maovu. Mema au maovu ni sehemu. Mlango inaweza kuwa sehemu, ni sehemu ama ni mahali. Mlango ni sehemu au eneo la kuingia au kutoka, inaitwa mlango. Ni eneo la kipekee linaloruhusu vitu ama watu au kitu chochote kuingia na kutoka, inaitwa mlango. Mlango au malango ni sehemu. Kuna sehemu hapa duniani ambazo ni sehemu zilizo na malango. Tuangalie ni kitu gani ambacho kinapatikana mlango. Unapata nyumba inakuaga na mlango, nyumba inakuaga na mlango, boma lina mlango, nchi iko na mlango wa kuingilia na kutokea, inaitwa port. Kuna airport na kuna seaport, ambapo zile ni eneo ambazo vitu kutoka nje ya nchi zinaingia katika nchi, ni mlango ule. Nchi inaweza kuwa na mlango, familia inaweza kuwa na mlango, taifa linaweza kuwa na mlango, Kuzimu pia kuna mlango wake, kuna mlango wa kuingilia kuzimu. Mbinguni kuna mlango wake. Tunaona Yakobo anasema hapa ndipo mlango wa mbinguni. Sasa unapata ya kwamba hata baharini kuna milango, kuna mito. Tumbo la uzazi ni mlango ambalo tumbo la uzazi ni mlango ambao watu huingilia hapa duniani. Ni tumbo la uzazi, ni mlango ule. Palipo na mlango huashiria ulinzi. Ulinzi. Mlango ni sehemu au eneo la kupitia, kuingia au kutoka mahali. Ufunuo wa Yohana tukisoma mlango wa 3 mstari wa 20 inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Ufunuo wa Yohana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kwa nini anabisha? Kwa sababu mlangoni ni mahali ambapo unapewa ruhusa. You are authorized to enter. There are places and platforms in the realms of the spirit where you can't just enter those realms. You are authorized to enter. Elijah is a system of authorization. He authorized Elisha to operate in a certain frequency. Adam was not just a human being. Adam was a spirit being operating in the frequency of God. Kuna anga fulani ambayo Adam alikuwa ana operate kwayo, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa amemruhusu Adam kuingia katika anga zile, kuaccess information, kuaccess revelations, na Adam akakuwa anaongea ako kama Mungu, sura ya Mungu, akili ya Mungu, mawazo yake yalikuwa ni Mungu. Na ndio maana ilikuwa ni ngumu shetani kuweza kuingilia kati katika maisha ya Adam. Ni kwa sababu Adam alidumu katika uwepo wa Mungu. Adam alikaa na Mungu. Watu wengine wanasema, oh, kama Adam angekula tunda mimi singekuwa maskini. Nani alikuambia Adam kukula tunda kwake ndio maskini wako? Sikiliza, mwingine anasema ni Adam ndo alikosa. Adam alikosa, hii yote napitia ni Adam alikosa. Anatafuta mahali pa kuweka blame. Wacha nikwambie, wewe humjui Adam, na nataka niweke marekebisho katika mwili wa Kristo. Hii mambo ya kumlalamikia Adam mwache. Mimi niko hapa nimtetee Adam. Adam ni mtu wa ajabu, na nyinyi hamjui ya kwamba huyu ni mtu wa kwanza aliyekaa na Mungu, mtu ambaye alipewa wanyama akawapatia majina, akasema utaitwa ng'ombe, utaitwa mbuzi, utaitwa kondoo, na ikawa hivyo. Adam alitembea na Mungu. Adam hakupiga magoti aseme Father, ingilia kati, Mungu shuka, Mungu shuka. No, hakuna mahali tulipata Adam alikuwa anaomba. No, kwa sababu Mungu alikuwa anashuka mwenyewe. Ni lini Mungu alishuka mwenyewe katika maisha yako? Ni mazingira gani ambayo umetengeneza ambayo Mungu anaweza kushuka mwenyewe? Alafu kuna watu tu wanalalamika Adam, Adam, Adam. Hakuna kitu kizuri unaona kwa Adam. We unaona tu alikula tunda, alikula tunda akaanguka, alikula tunda akaanguka. Wacha nikwambie, hakuna mtu ambaye Mungu alimpenda kama Adam. Hakuna mtu ambaye Mungu alimpenda kama Adam. Hata Abraham mwenyewe hakupendwa zaidi ya Adam. Tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa anashuka mwenyewe, akatayamazeterebosha. Mungu alikuwa anashuka mwenyewe, anamtafuta Adam. My God, anatafuta mwanadamu. Mungu, who is man that thou art so mindful of him? Mungu anashuka kwa sababu ya Adam. Si ati kwamba Adam amemwambia Mungu shuka, no. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika anga za Adam. Adam alikuwa na information, ana revelations, anatembea katika visima vya rohoni ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anashuka mwenyewe, kwa sababu akimtazama Adam, Mwenyezi Mungu alikuwa anajiona yeye mwenyewe. Yeye ndo alisema tumtengeneze ama tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, my God, kwa mfano wetu. Kwa hivyo lazima Adam angepossess the characteristics of God. Adam angepossess tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ilikuwa kwa Adam. Adam alikuwa mtulivu, amepewa shamba, anamiliki shamba. Adam alipopewa Eve, akamuita Eve, akasema you are the bone of my bone and the flesh of my flesh. Hakuna mtu alimwambia Adam ya kwamba Eve atakuwa mtu fulani. No, Mungu alimuumba Eve akamweka kwa Adam. Na Adam alipoamka tu, alipomtazama yule mwanamke, kuna kitu tayari revelation ilikuwa ndani yake. Kuna DNA ya Mungu, kuna software operating system ya Mungu ilikuwa inafanya kazi katika maisha ya Adam. Na hapo hapo tayari akajua. Hakumwambia Bwana wewe ndiye unajua. No, Adam alijua.
Kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu. Nitakuja niwahubirie hayo mambo. Once in a while I will teach you about sura ya Mungu na mfano wa Mungu unakaa namna gani. Adam akaanza kuoperate katika anga si za kawaida, kwa sababu mlango ulikuwa umefunguka wa mbinguni. Kuna access between the physical and the spiritual, between the terrestrial and the celestial. Kuna information ambayo ina transaction, spiritual transactions ambazo zinafanyika baina ya Adam na Mwenyezi Mungu. Malango ni sehemu za kuingilia vitu, watu. Kuna vitu vinapita katika malango, na malango inaashiria security. Wakati Adam alipokosa, yeye na Eve, nini ilifanyika? Waliondolewa katika shamba. Mungu akaufunga mlango, akaweka pale makerubi, akaweka pale a sword, a flaming sword, ya kwamba mtu hawezi kuingilia kati ama kuingia tena Eden, kwa sababu Eden ilikuwa imefungwa. Eden ilikuwa imefungwa. Adam akaondolewa Eden. My sister and my brother, wewe ambaye unanitazama, najua umemtafuta Mungu kwa muda mrefu, na kuna vitu ambavyo huwezi kuaccess katika anga za rohoni unless you are authorized. Kuna watu katika anga za rohoni wanaitwa authorities. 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 Their work is to authorize. You cannot be in charge if you are not charged. No way. Hiyo simu yako haiwezi kufanya kazi kama haina moto. Lazima itiwe moto, na inataka mtu aiweke kwa moto. Ikipata moto ndio inafanya kazi sasa. You cannot be in authority if you have not been authorized. Unanielewa? Malango, tunazingatia malango. Yakobo aliuona mlango wa mbinguni akiwa hapa duniani. Yakobo macho yakafunguka. Matope na kope ambazo zimefunga maisha ya Yakobo ziliondoka zikaanguka. Yakobo macho yakafunguka, akaona past the natural, akaingia katika visima in the supernatural, in the extraordinary, in the celestial realms. Yakobo akaanza kuona vitu vya ajabu. Yakobo akaona mlango wa mbinguni. Unajua, wakati tunazingatia kuhusu hawa watu waliotumiwa na Mungu, huwa tunapenda kuangalia the negative side of it. Tunapenda kuangalia walikosa wapi. Ndio mwanadamu. Mwanadamu hata ukamtendea mema vipi, ukikosa mahali padogo tu, hiyo ndo ataimagnify sasa iwe kubwa. Anakuambia angalia, alinikosea juzi, alinikosea, ni mtu aina gani? Hafai, mtu mlaghai, hana maana. Anasahau yale mema yote aliyotendewa. Sasa Yakobo ameishi maisha yake, tunamuita he's a trickster, a deceiver. Ndiyo, alimkosea ndugu yake, is a deceiver. Lakini katika mwanzo alipozaliwa, Mungu anasema haya ni mataifa mawili yanaingia hapa duniani. Mungu anatazama hawa watoto, anawaita mataifa, mataifa mawili. Wewe unaona watoto wanazaliwa, Mungu anaona mataifa yanazaliwa. Alafu anasema yule mdogo atazidi yule mkubwa. Tayari alikuwa tayari amesemwa na Mwenyezi Mungu. Yakobo akaanza kumzidi ndugu yake. Alipofika kwa Laban, Yakobo akaanza kudhulumiwa haki yake. Anadhulumiwa, anaishi maisha ya shida, maisha ambayo anadhulumiwa kila siku, anabadilishwa mshahara zaidi ya mara 10. Laban anamdhulumu Yakobo. Yakobo akaanza kuoperate katika anga za babake. Akachukua fimbo, akaiweka pale, fimbo ya hisopo, akaiweka fimbo pale. Wanyama wakaanza kuzaana kulingana na vile Yakobo anataka. Ingekuwa wakati wetu wa sasa tutasema ni uchawi. Yakobo anatumia uchawi, lakini kuna kitu Yakobo alijua ambacho watu wengine hawakujua. Yakobo aliishi katika nyumba. Yakobo, he dwelled in the tents. Yakobo alidumu katika nyumba. Wakati baba na mama wanaongea, Yakobo yuko pale, anamsikiliza Isaka tu pale, anamsikiliza mamake tu pale. Jamaa akakuwa na information ya babake na mamake, akawa mshapu. Kuna vitu vingine unapata kwa kukua chini ya mtu. Nyenyekea tu chini ya huyo mtu Mungu amekuweka kwake. Hata ukapitia shida gani, wewe nyenyekea tu. Kuna wakati Mungu atakuinua kwa wakati wako, atakubariki. Kila mtu ana destiny yake, kila mtu ana hatima yake, na kuna milango, watu ambao ni milango ambao ukikutana na wao katika maisha yako, hawa watu wanakuwa ni watu wa baraka katika maisha yako, wanakuwa watu wa baraka. Namshukuru Mungu mimi kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Adam Haji, mtumishi wa Mungu ambaye ametumika kipande kikubwa sana.
kuweza kufanya kazi kubwa katika maisha yangu. Namshukuru sana, ni mtu wa ajabu, ni mtumishi wa Mungu, na mimi nasema Mungu ambariki, azidi kumtia nguvu, amlinde, apigane na maadui zake. Mwenyezi Mungu asimame na yeye. Hawa ni watu ambao ni milango katika maisha yangu, wamekuwa milango. Ni watu ambao walinifungulia milango, ni watu ambao wamenipeleka katika anga tofauti za rohoni. Usione ya kwamba mtumishi wa Mungu, the prophet of God, niko hapa ninakufundisha neno, ukaona ya kwamba ati nimezidi mahali, niko juu. No, mimi bado niko chini sana, kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni ukitaka kwenda juu zaidi utabidi uende chini zaidi. The only way to go up is to go down. The only way to prosper in life it is to use your knees. Na mimi nimefundishwa magoti. Mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Adam Haji ameenda mbio juu chini kuhakikisha mtumishi wa Mungu niko hapa nikuhubirie. Nashukuru Mungu kwa kibali, nashukuru Mungu kwa baraka. Mimi namwombea Mungu kila siku azidi kumbariki, azidi kumwinua, afungue milango ya ajabu. Na mimi najua karibuni kuna vitu vikubwa unakwenda kuviona vikitendeka, na watu wataponywa, mataifa yatatoka kila kona wakija ili kwamba wakaone Mungu katika mtumishi wa Mungu. Watamuona Mungu ndani yake. Najua kwa sababu mtumishi wa Mungu Dr. Adam Haji yule sio mtumishi tu wa Mungu. No, nimeona Mungu akitumika ndani yake. Nimeona Mungu wa ajabu. Na mimi nawaambia watu wote wanaosikiliza ujumbe huu, tuzidi kumwombea mtumishi wa Mungu na kusimama na yeye. Tusimame na yeye na fedha zetu, tusimame na yeye na sadaka zetu. Uko na fungu la kumi, toa fungu la kumi lako, kwa sababu yule ndiye kuhani amewekwa na Mungu. Ni mlango wako, ni mlango wako yule. Usidharau mlango ambao unakuja mbele zako, usiudharau. Kila mtu ana baraka yake na kila mtu ana hatima yake. Mimi namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Adam Haji, Mungu akubariki riba shakatapa. Mungu akutie nguvu zaidi, akumiminie mafuta ya ajabu. Jamani, moyo wangu ulikupenda na unakupenda sana kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Wewe ni mlango, mlango wa Afrika nzima, mlango wa Waislamu wengine wapate kumjua Mungu, mlango wa wale watu wasiomjua Mungu wapate kumjua Mungu. Wewe ni mlango. Mungu akubariki sana. Yakobo anaona mlango, anaona mlango. Aliona mlango wa mbinguni akiwa duniani. Ufunuo wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 1. Baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Sikiliza, Ufunuo wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 1 inaongea kuhusu mlango, ya kwamba baada ya hayo naliona natazama. Yani ukiona mahali popote katika maandiko inasema natazama, ni wewe macho yako yafunguke, utoe hayo makope ya macho, toa hayo matongo katika macho, uingie ndani katika anga za rohoni uweze kuangalia. Maandiko inasema mlango ukafunguka. Huu mlango unafunguka wapi? Mbinguni. Mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nitakuonyesha. Kuna mahali where you are standing determines how far you can see. It is where you are standing. Platform ambayo umesimama kwayo ndio inaashiria na inakupatia nguvu na mamlaka ya kuweza kuona zaidi. Ni wapi umesimama wewe? Mungu anamwambia Musa, panda huku juu. Kuna sababu Mungu anaambia watu pandeni huku juu, kwa sababu kuna sehemu ukisimama utaona yote sawasawa. Amen. Anasema panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kuna milango ya aina nyingi. Maandiko inasema ya kwamba katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9 inasema, kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Iko katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9.
Maandiko inasema ya kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana. Kuna mlango wa kufaa sana ambapo huu mlango huu umefunguka kwa ajili yako, lakini tunaambiwa kuna wengi ambao wanampinga. Bikatala ya gabosha. Ndiyo maana niko hapa nikuhakikishie kwa jina la Yesu, waliosimama kinyume na wewe wataanguka kwa ajili yako. Waliokulaani wamejilani wenyewe, waliokupinga njia zako wamejipinga wenyewe. Wewe ni kama kuta, apigae ngumi ukuta anaumia mwenyewe, katika jina la Yesu. Na kuhakikishia utapita, utapita. Wiki hii ni wiki yako ya mafanikio. Milango yako itafunguka, milango ya ajabu, milango ya mafanikio, milango ya tenders, milango ya utajiri, milango ya kupata mali. Mighty name. Anasema kwa maana nimefunguliwa mlango wa kufaa sana. Huyu mtu anasema amefunguliwa mlango wa kufaa sana. Huu mlango unafaa sana. Amefurahishwa, kuna kitu kimempatia furaha huyu bwana. Anasema mlango umefunguliwa, tena si mlango wa kawaida, ni mlango wa kufaa sana, lakini kuna tatizo, ni wengi wanaompinga. Kila wakati unataka kuingia katika utukufu mwingine, kila wakati unabarikiwa kutoka utukufu mmoja hadi mwingine, kunao wa kukupinga wako. Hata Yesu mwenyewe alipingwa, alipingwa, na waliompinga wakapanga njama vile watakavyomuua. Wacha wewe unapingwa, unahangaishwa maisha tu. Yesu Kristo alipangiwa njama, njama ikapangwa vizuri, watamuua vipi, watamkamata wapi, nani atahusika kumuua. Conspiracy ikafanywa pale, wamuue mwanakondoo wa Mungu. Wewe umepingwa kidogo, siku mbili tatu, unaona ni kama ambaye wamekuzuilia maisha yako yote. Mtumishi wa Mungu, uko na mikono na miguu, macho, pua na mdomo na masikio, hivyo vyote ni vya kumtumikia Mungu. Unaogopa nini? Daudi anasema sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu. Sitaogopa. Kwa nini? Anapeana namba ya wale watu waliosimama juu yake. Wewe umesimamiwa na watu wangapi? Jirani yako tu, jirani yako na tajiri wako amekusimamia hapo. Bosi wako wa kazini amekutukana mara mbili tatu, umevunjika moyo. Daudi anasema sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Ai, my God, napendezwa na Daudi sana. Daudi amenipendeza moyo wangu sana, maana ni mtu ambaye hakuogopa lolote. Alimuogopa Mungu zaidi ya wanadamu. Sauli akaogopa wanadamu zaidi ya kumwogopa Mungu, na ndio maana akakosa. Mlango ukafunguka pale, Mungu akasema nataka niweke kisasi juu ya uzao huu wa Amaleki, wamalizeni wote. Akamtuma huyu bwana ambaye ni mfalme Sauli. Sauli alipoenda kule akaingiwa na tamaa. Aliporudi anaulizwa na nabii Samueli, ni nini nasikia sauti ya mang'ombe na mambuzi na makondoo? Anasema oh, wale watu ndio waliwachukua, walipowachukua. Hebu sikiliza maneno ya Sauli, ati tumewahifadhi hawa ili waweze kuwa sadaka kwa Bwana Mungu wako. Mungu wa nani? Mungu wa Samueli. Yaani hawa watu hawakumthamini Mungu ambaye ndiye Mungu wa nani? Ndiye Mungu wa Samueli. Hawakumthamini huyo Mungu, hawakumjua. Walijua huyu Mungu ni Mungu wa Samueli, si Mungu wetu. Kumaanisha kuna watu ambao watakupenda wewe, watakupenda lakini hawampendi Mungu wako. Hawapendi Mungu wako. Kukupenda wewe wanakupenda. Ukianza mambo ya Mwenyezi Mungu wanaondoka wenyewe. Hawampendi Mungu wako. Wengine wako makanisani. Shakala la baba baba. In Jesus mighty name. Tukiangalia mlango Luka mlango wa 11 mstari wa 52 tunaambiwa ole wenu enyi wanasheria kwa kuwa mmeuondoa ufunguo. Sikiliza. In Jesus name. Tunaambiwa ole wenu wanasheria, ole wenu wanasheria, enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Umeuondoa ufunguo wa maarifa. Kwa hivyo kuna ile inaitwa ufunguo wa maarifa, ufunguo wa mahali popote palipo na ufunguo, mahali popote palipo na ufunguo kuna mlango. Mahali popote palipo na ufunguo kuna mlango. Nataka nirudie tena, mahali popote palipo na ufunguo kuna mlango. Na tumeangazia kuhusu milango na tunataka kuzidi kuangalia kuhusu milango kwa sababu milango ni sehemu ya muhimu katika maisha ya Mkristo. Milango ni sehemu ya umuhimu sana katika maisha ya Mkristo. Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2. Wakolosai, twendeni kwa Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 2. Inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea sisi pia kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tunene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa. Wakorintho wa kwanza kuanzia mlango wa 10 mstari wa 13 tunaangazia kuhusu malango ama milango. Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea. My God. Yaani pamoja na hilo jaribu, yaani haijalishi jaribu ni jaribu la aina gani, lakini Mwenyezi Mungu anasema ndiyo, najua mnapitia majaribu, lakini katika hayo majaribu mimi Bwana nipo pamoja na nyinyi. Atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari wa 6 inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Maandiko inasema ule mlango wa chuma ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje katika njia moja, mara malaika akamwacha. Kwa hivyo tumeweza kuona kwamba kuna milango tu ya ajabu ambayo iko katika maisha ya watu. Katika Biblia tunaelezewa ya kwamba kuna milango. Watu waliojaribu kupita katika maeneo fulani, wengine wakazuiliwa, wengine kwa sababu ya uweza wa Mwenyezi Mungu wakapita. Na mimi nataka nikuambie utapita. Hii wiki utapita. Hakuna wa kukuzuilia. Hakuna. In the mighty name of Jesus. Hakuna. Wacha wajipange, waje vile watakavyokuja, watatawanyishwa kwa njia hawataelewa. Wacha wakae vikao, wakueneze maneno, wakuongee kwa njia mbaya. Wacha wakupangie uchawi, wacha wapange vile watakavyopanga, wapange sana, lakini watakupata mbele katika jina la Yesu. Nasikia Bwana akiniambia wacha wapange, wapange sana, lakini watakupata mbele. Hakuna silaha yoyote ile itakayotumwa juu yako itakayofanikiwa. Hakuna hiyo. Silaha zote walizozipanga juu yako zitawameza wenyewe. Laana walizoziweka juu yako zitawakula wenyewe. Wamesema watoto wako hawatasoma, wakasema tuone watafika wapi. Wanakufungia mlango. Milango wanayokufungia wewe wanajifungia wenyewe. Nimesema wewe ni kama ukuta, wewe ni kama chuma. Apigae ngumi ukuta anaumia mwenyewe. Ndio maana Mungu anasema asiguswe mpako wa mafuta wa Mungu, asiguswe. Kuna sheria ambayo inakulinda wewe, kuna sheria ambayo inakataa na maisha yako, kuna sheria ambayo inakataa na watoto wako. Hiyo sheria ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mlango wowote utakaofunguka juu yako ambao utafanikiwa. Milango ya giza haitafanikiwa juu yako. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupa wewe nini? Funguo za wapi? Za ufalme wa mbinguni. Na chochote utakachokifunga hapa duniani kitafungwa hata mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Ni mamlaka za rohoni ambazo mtu hawezi kuingia peke yake unless you are authorized, unless umeingizwa. Mlango wako unafunguka. Naona mlango wa mtu unafunguka wiki hii.
Naona baraka kubwa inaingia katika maisha ya mtu. Naona maelfu ya pesa yakiingia mikononi mwako. Naona pesa zikimiminika kwako. Kuna mtu ambaye ameng'ang'ana sana. Kuna mtu ambaye mshahara wake hajalipwa miezi 6, amefanya kazi, hakuna mshahara amepata. Naona mlango umefunguka, kuna pesa zinamiminika mikononi mwako. Naona kuna watu wana kesi za kotini, wana kesi na wameshangaa, mali ni yao, shamba ni lenu, lakini mmepelekwa kotini. Naona kuna malaika anashuka upande wako, anakutetea kwa jina la Yesu. Mimi ninaona kuna mtu ambaye amepitia katika njia ya uchawi, amerogwa, amehangaishwa maisha yake, yeye na jamii yake, lakini nasikia kuna sauti ya mbinguni, maana hapa ndipo mlango wa mbinguni, hapa ndipo naweza kuaccess anga za rohoni nikiwa nimekaa katika kiti hiki. I'm in control. I'm in control. I'm in charge. I'm in charge. Chochote na kitamka katika hii platform lazima kitakupata, lazima kitabadilisha maisha yako. Na ndiposa nasema kwa mamlaka ya rohoni, kwa mamlaka ya kinabii, ya kwamba nimepinga kamati zote ambazo zimekaa kwa ajili yako. Wacha wakae, watakaa sana. Wakae, watakaa sana, lakini watakupata mbele. Hiyo ndio kitu lazima waingie kwa akili yao, watakupata mbele, kwa sababu kuna mechanism, kuna strategy za rohoni ambazo malaika wameziweka tayari, ambazo chochote kinakuja kukupinga, lazima MUNGU atatengeneza platform yako ya kuwazidi. Daudi anatoka wapi? Anatoka kwa kondoo, anakuja kuwaletea ndugu zake chakula. Anasikia kuna habari ya Mfilisti ambaye anapiga domo huko mbele, na wanajeshi wote wamekauka, wameogopa. Daudi anatazama, anaona mlango, anaona opportunity. Wakati kila mtu ameogopa, Daudi anaona opportunity. Daudi anauliza, atapewa nini mtu atakayeangusha huyu jamaa? Akapewa habari, ndugu zake Daudi wakaanza kumpinga, umeacha wapi kondoo wewe? Najua tu umekuja tu, wewe mlaghai, ondoka. Yaani hawa watu wanampinga ndugu yao mwenyewe tu. The enemy of a man are the people of his own house. Kuna sababu maandiko yanasema hivyo. Adui ya mtu ni watu wa nyumba yake, au ndio adui yake. Mtu anayekupiga vita ni mtu aliye karibu na wewe, kikulacho kinguoni mwako. Wakaanza kumpiga vita Daudi. Daudi hakuwatazama kwa sababu alijua kuna mechanism, kuna anga ameingia ambayo anga si ya kawaida. Akamwambia Sauli, niko na CV ya kutosha hapa. Kama ni simba nilipiga yeye nikaweka chini. Kama ni madubu hao ni mambo ya kawaida, napigaga wao kila siku. My God. Na hili jitu ambalo linasimama, ambalo halijatairiwa, ataanguka tu kama wale wengine. That is the kind of faith you need to have. Ataanguka. Mimi nakwambia, I have battled giants. Nimepigana na majitu, nimepigana na watu ambao wengine si wa kawaida. Kuna watu ambao si wa kawaida, nimepigana na wao na nikawaweka chini, kwa sababu hawakuwa wanadamu, walikuwa ni majitu wale. Watu ambao wako tayari kuhakikisha ministry yako haitaendelea, watu ambao wako tayari kuhakikisha huduma yako haitaendelea, nyumba yako haitaendelea, familia yako haitaendelea, biashara yako haitaendelea. Wako hao watu, wako hapa duniani. Shida zako wewe si shida za vitu vinavyotoka mbinguni. Shida zako ni hapa duniani. Wanaokupiga vita wako hapa hapa duniani. Ardhi ikafungue kinywa na ikawameze katika jina la Yesu. Ardhi ikafungue kinywa ikawameze. Na nena kwa mamlaka ya Musa, ardhi ikafungue kinywa ikawameze wote walioinuka kwa ajili yako hii wiki. Ardhi ifungue kinywa iwameze wote walioinuka kwa ajili ya watoto wako. Ardhi ifungue kinywa ikawameze, ikawameze. Bashanda la babosha kata bababosa. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hii ni wiki nyingine ya ajabu, ni wiki ambayo watu wanaenda kupokea vitu vya ajabu. Na mimi nimeauthorize vitu kutoka mbingu. The Bible says the sun bringeth forth the precious fruit and the moon sets the precious fruit in its place. Kuna watu ambao watapokea matunda ya ajabu wiki hii. Kuna watu watapokea pesa za ajabu wiki hii. Kuna watu watapokea mali zao. Kuna watu walipoteza nyota zao watazipokea.
Watazipokea, hata sio wiki hii, siku hii ya leo ambayo ni mlango wa kuingilia hii wiki, milango nimeifungua yote. Pokea mali yako, pokea pesa yako, pokea utajiri wako, pokea destiny yako. Hautapotezwa na akili za wanadamu katika jina la Yesu. Nimekubariki wiki hii, nimekubariki. Atakayekubariki abarikiwe, atakaye kulaani aanguke afe katika jina la Yesu. Imefika mahali ambapo the authority of the church lazima ionekane, kwa sababu kanisa limekuwa sleeping giant. Kanisa linapepetwa kama ngano. Watu wa mataifa wameingilia kati, wanacheza na kanisa ni kama wanacheza na institution tu yoyote ile. The church is not just an institution. The church, it is the mind of God. Is the mind of God. The church, the body of Christ is the mind of God. Na mimi ninakataa kanisa kudhalilishwa, ninakataa watumishi wa Mungu kudhalilishwa, nimekataa. Nimekataa na ninawapinga wote, ninawapinga wote waliosimama kinyume na maisha yako, waliosimama kinyume na jamii yako, waliosimama kinyume na watoto wako. Mimi ninawapinga, nitawapinga siku zote katika jina la Yesu. Hii neema ambayo inaoperate katika hii platform haikubaliani na kunyanyaswa, haikubaliani na dhulma, haikubaliani na kuwekwa chini. Ninakataa kuwekwa chini, ninakataa kunyanyaswa haki yangu, ninakataa kudhulumiwa, ninakataa kuchukuliwa kama kitu kisichokuwa na maana. Ninakataa, ninawapinga kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukawashukie, mkono wa Bwana ukawashukie wanaokutumia majini juu yako, majini yakawameze wao na watoto wao katika jina la Yesu. Ninakataa kanisa la Mungu kunyanyaswa. The church is a reigning body. Yes, it's a reigning body. It's not a weeping body. No. Authority ya kanisa ambayo ndiyo malango ya mbinguni imewekwa chini. Watu wameweza kujitukuza zaidi ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Utukufu wa Mungu sasa wanadamu wameuchukua. Wanaanza sasa wao ndio waonekane ndio Mungu, ya kwamba bila wao wewe huwezi kuendelea. Makosa. You cannot take the glory of God. Mungu anasema siwezi, I cannot share my glory with another. Hiyo ni kitu inapaswa kuingia kwa akili. Utukufu ni wa Mungu, mamlaka ni ya Mwenyezi Mungu, neema inatoka kwa Mungu. Tunaishi kwa sababu yake. Mwanadamu hawezi kukupatia pumzi ya kupumua wewe. Kwa nini unawaogopa? Mungu anaongea katika Yeremia ya kwamba usiwaogope. Najua hao ni watu vichwa vyao ni vigumu, na nimefanya kichwa chako kiwe kigumu zaidi yao, kwa sababu ninakutuma kwa watu ambao unawajua. This nation of Kenya, this nation of Kenya haitapepetwa tena kama ngano. Tunakataa umwagikaji wa damu, tunakataa. Na tunasimama watumishi wa Mungu, the body of Christ, tunakataa. Hakuna kumwagika damu tena. Yeyote yule ambaye ako na akili ya kumwaga damu, tunampinga kwa jina la Yesu, aporomoke kabisa, apate hasara kwa kila analolitenda kwa jina la Yesu. Hatukubali wa Kenya kumwaga damu, hatutakubali Kenya kumwaga damu tena. Na ninaombea nchi ya Kenya kwa jina la Yesu. Nanyosha mkono na fimbo ya mamlaka katika anga za Kenya. Ninakataa kumwagika damu, ninakataa. Nimesema hakutamwagika damu, na yeyote yule atakayesimama na hoja za watu kumwagiana damu, watu kukatana mapanga, huyo mtu afe kabla ya wakati wake katika jina la Yesu. Watumishi wa Mungu tumekuwa tukiwa entertain politicians, tunawa entertain sana, tumewachukulia ni kama hao ndio uokozi wetu, bila hao hatuwezi kuishi. Nataka niwaambie hii ni neema tofauti. This is another person altogether. Huyu anaitwa Eliud Adams Zafila. Mimi ndio yule ambaye ninapinga kazi za giza kiuhakika 151%. Nabomoa anga zao kwa jina la Yesu. Mimi ninakataa, ninatetea Wakenya wote, ninawatetea East Africa nzima. Hatutaingia kwa vita, ninakataa matukio ambayo yanapangwa katika anga za rohoni. Kuna milango tu ya kishetani inafunguliwa katika anga za rohoni ili kuwe na vitu fulani vinatendeka. Watu wanapanga matukio, mtu afe alafu vita vitokee. Tunaipinga hiyo idea, tunaipinga, ni idea za kishetani. Na tunamwombea Rais Uhuru Kenyatta, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Tunakuombea katika jina la Yesu. Tunakuombea mtumishi wa Mungu. Tunakataa yeyote anayekupinga, anayetaka kukuongoza katika njia isiyofaa. Mungu amuondoe katikati yako. Mungu akuunganishe na watu ambao wataifanya hii nchi ijengwe, nchi iendelee, nchi iwe na maendeleo, watu wako wafanikiwe. Na tunashukuru Mungu kwa ile bidii umefanya. Tunashukuru Mungu kwa kutujengea mabarabara. Tunashukuru Mungu kwa kutujengea infrastructure ya Kenya imebadilika. Ni kwa sababu yako wewe, bidii yako ndio imefanya tukafikia hapa, na Mwenyezi Mungu amekuwa akikuongoza. Maandiko inasema ya kwamba tusiwapinge wale katika mamlaka, bali tuwapatie njia za kuweza kuwa better and better. Tusimame nyuma ya huyu mtu wa Mungu, tusimame nyuma ya huyu rais wetu, ili kwamba akaweze kumaliza muda wake vizuri na mafanikio. Sote tutaenjoy. Mambo ya kupinga pinga kupinga pinga huyu rais wetu, tunampinga kila wakati, hiyo sio sawa, sio sawa. Tutafute mbinu na njia za kumfanya kuwa better and better, kwa sababu yeye pia anapitia changamoto nyingi. Kuna milango mingi inafunguka kwa ajili ya nchi yetu, lakini sisi wenyewe ndo tunapinga. Sisi wenyewe tu wa Kenya tunapelekwa kwa njia ya kupinga yule ambaye anapaswa kutuongoza kwa njia sawa, badili tumsupport, tunawekwa ili tumpinge. Na mimi sijapendelea hiyo, na nitaongea. Ukitazama nyuma kuna bendera za nchi kadhaa, ni kwa sababu hawa wote viongozi wa nchi hizi tumewakabidhi mbele za Mungu. Wako na neno na wako na mbinu za kuweza kubadilisha hii dunia kwa njia moja au nyingine. Ni kwa sababu Mungu amewaweka katika hayo mamlaka. Uko hapo haujaokoka, rudia baada yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, nakataa shetani, mikataba yote niliyoifanya kwa kujua na kwa kutokujua, nimekataa, nimepinga mikataba yote, nimeicancel katika jina la Yesu. Na leo nimejiunganisha na madhabahu yako ewe Mwenyezi Mungu. Leo nimekiri ya kwamba Kristo Yesu ni mwanao wa pekee, ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimejitoa katika malango ya kuzimu, nimejiingiza katika malango ya mbinguni. Basi siku ya leo Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mwokozi wangu na utanishikilia na utaniongoza in Jesus mighty name. Kuna namba iko hapo hivyo, wasiliana na mimi, ingia kwa WhatsApp, wasiliana na mimi, tuongee, tujadiliane. Uko na matatizo, andika matatizo yako hapo, nitakuhudumia. Sisi ni wafanyikazi wa tajiri mmoja. Tajiri wetu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Watumishi wa Mungu, sote ni wafanyikazi wa tajiri mmoja, hakuna aliye mkubwa wa mwenzake. Sote we are all servants of the Most High God, and it is our duty to unite, to come together to build the body of Christ. It is our duty. Naombea mwili wa Kristo ukaungamane. Naombea mwili wa Kristo ukaje pamoja. Naombea watumishi wa Mungu wakashirikiane. Naombea washirika wakamjue Mungu, wakamjue Kristo mwana kondoo wa Bwana, ambaye ndiye mlango wa kuingia katika uzima. In Jesus mighty name. Tunakwenda kuendelea na kipindi hiki wakati ule ule, same time jioni, wakati ule ule tunakwenda kuendelea na kipindi cha malango, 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 na tunakwenda kuangalia sasa malango ya mbinguni na malango ya kuzimu, tuweze kujua hii milango ina operate vipi na kwa nini unazuilika, ni nini kimefanya mpaka ukazuilika. Ukipata kujua matatizo yanayompata mwanadamu, utakuwa na information, utakuwa na agenda na akili ya kuweza kupambana na kushinda malango ya kuzimu. Basi Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu awe pamoja na wewe. The Lord bless you. Yes, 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 yes. Hallelujah. The Lord bless you. The Lord bless you. The Lord keep you in Jesus' mighty name. Barikiwa sana. Finish. Finish.